So now this one is how to be the question, jinsi ya kutengeneza maswali. So kama unataka kuuliza swali, je unalo? Je tunacho? Je anacho? Je una familia? Je una mtoto? Je una swali? Je tuna maamuzi mengine? Use this way. I, you and they, we start with the word do. He, she and it, we start with the word does, right? And then we add here have. Has hakuna, tuna have peke yake katika mfumo wa maswali. Do I have? Do you have? Do we have? Do they have? Does he have? Does she have? Does it have? Do I have? Je, ninayo? Do you have? Do you sound sound J? We say do, right? Do. Do you have? Je, unayo? Okay. Do they have? Je, wanacho? Je, wanavyo? Does he have? Does she have? Does it have? So then ili kukamilika jinsi ya kusema ninayo, ninacho, hakikisha mbele umeweka nao ili kukamilisha jinsi ya kusema ninacho, anacho, kinacho. Right. So hivi ndivyo jinsi ya kutengeneza maelezo na maswali yake, jinsi ya kusema ninayo, ninacho, kinacho katika lugha ya Kiingereza.